Wazee wakereketwa wa timu ya Majimaji ya Songea wamelazimika kuitisha mkutano wa dharura wa wanachama na mashabiki wa timu hiyo wenye lengo la kujadili mustakabali wa Wanalizombe, ambapo wameunda kamati maalum ambayo itakwenda kukutana na mkuu wa wilaya kumweleza azma yao, ikiwa ni pamoja na kuwataka viongozi wa Majimaji kwa hiari yao kuandika barua ya kujiuzulu nafasi zao kutokana na kile kinachoelezwa kuwa wameshindwa kusimamia timu hiyo. Tuungane na bingwa wa krosi Geoffrey Nilahi kwa taarifa zaidi.
Mambo rukuki yalizungumzwa na wazee, wanachama na mashabiki wakielezea masikitiko yao juu ya mwenendo mbaya wa timu katika mechi 7, hakuna walioshinda wala kutoa sare. Wazee wamesema kuwa viongozi wa timu walipaswa kuitisha mkutano wa wanachama ili kupata mawazo ya kuijenga timu. Kamati iliyoundwa ni ya wazee 9 ikiongozwa na Ali Jaibu. Wanaimani kwa hatua hii ya kukaa pamoja watainusuru timu, hasa kwa uwepo wa mwalimu Kali Mangonga Ongala. Jambo la muhimu ni umoja.
Wito wangu wanachama, kwanza wawe watulivu, naomba wawe watulivu, alafu tushikamane, tushirikiane, tuaminiane, tufanye kazi kwa vizuri ili tuinusuru timu yetu ili tupate ushindi, pengine hata ibaki kwenye.
Kwa hiyo baada ya hili tunategemea kutokana na mafanikio makubwa sana, kwa sababu umoja ni nguvu, ushirikiano ndio unaleta kitu kizima kikawa kizuri. Kwa hiyo tunatarajia baada ya hili maamuzi haya vijana leo walioamua wanachama, nafikiri mwelekeo utakuwa ni mzuri.
Mwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Ruvuma Golden Sanga amesema kuwa hatua iliyofikia wazee wamefanya jambo jema kujadili mwelekeo wa timu.
Tunataka tuwasiliane na wenzetu ambao waliongoza timu, lakini kabla ya hilo, kwa sababu hapa hawakufika, tumeona ni vizuri tutumie vyombo vya serikali kwa maana ya dola, tuweze kukutana nao kule na kujadiliana nao, tuone mawazo yao yakoje.
Kimsingi ni washukuru sana wazee ambao walijitolea kuita kikao hiki, kwa sababu kama unavyoona wenyewe viongozi wa Majimaji wameshindwa kuita kikao na hali imekuwa mbaya. Tumeshafeli mechi 7. Itakiwa hata kujiuzuru wajiuzuru kwa sasa, lakini imeshindikana, wao wameshindwa kujiuzuru, lakini wazee wameita kikao ili tunusuru timu yetu.
Mechi itakayofuata Majimaji wataikaribisha Mbao FC ya Shinyanga, mchezo utakaofanyika katika uwanja wa Majimaji. Kutoka Songea mkoani Ruvuma, mimi ni bingwa cross Geoffrey Nilahi, Channel 10.